Yes, ebana bundi limetawala Young African bwana. Yes, Yanga sasa hivi bwana, mzozo umekuwa mzito bwana. Yote haya bwana yametokana ni baada tu ya kupoteza kombe la Muungano, kufungwa na mtani wake wa jadi ambaye ni Simba Sports Club. Na tunatambua kwamba kwa Simba na Yanga bwana, hizi timu hazipendi kufungana, yani kila mmoja hapendi kufungwa na mwenzie, lakini ikitokea imefungwa ama amefungwa, basi lawama na maneno yote huhamia kwa wachezaji, makocha na pamoja na benchi la ufundi. Sasa leo hii bwana, kuna habari zimetembaa ama kuna habari zimetokea ama zimesikika sasa hivi Yanga mzozo umezidi kuwa mzito. Inasemekana bwana, Young African kuna uwezekano wakaachana wachezaji wake kadhaa ambao wanaonekana kama vile walikula njama ama hawafanyi vizuri katika mechi ambazo wanacheza sasa hivi, hususani bwana wakikutana na Simba, kwa sababu tunakumbuka bwana kwamba Simba na Yanga mechi ya kwanza walitoa sare, na jambo ambalo Yanga hawakuzoea kutoa sare na Simba, walishazoea kuwafunga. Lakini mechi ya pili ile ya Muungano bwana, Yanga amefungwa na Simba. Sasa habari bwana zimekuwa nyingi sana, maneno sasa hivi ni mengi yanasambaa. Sasa kabla sijakwambia ama sijakusanua ni habari gani ama ni maneno gani ambayo sasa hivi yamekuwa gumzo mitandaoni bwana na kuhusiana na Yanga kufungwa na Simba. Kwa hiyo kabla sijakusanua, basi kama haujajiunga na familia hii bwana, basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, share na comment vile vile. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari zetu vile vile bwana, uwe mwanafamilia wetu na uwe wa kwanza kupata updates zote ambazo zinatokea kuhusiana na michezo sasa hivi. So tunatambua bwana kwamba kwa Yanga alishapoteza ule mchezo na maneno yalikuwa ni mengi sana kiasi kwamba sasa hivi bwana inasemekana baadhi ya wachezaji wa Yanga huenda wakaachwa katika dirisha kubwa la usajili msimu huu ukishakatika ama ukishaisha ama ukitamatika. Sasa maneno hayo bwana yamezungumzwa na baadhi ya watu na baadhi ya wadau. Kwa hiyo breaking hizi bwana ni za moto. Kwa hiyo huenda wachezaji kama kina Dube, kina Mudathir na baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana wameshakata upepo sasa hivi ama tayari wameshapotea kwenye ramani ya mpira huenda wakaachwa. So ni habari ambazo sio official sana, lakini ni habari ambazo sasa hivi zinatrend sana, na hii bwana inatokana na Yanga kupoteza mchezo wa Simba. Tunakumbuka kwamba kwa vile vile bwana Simba ilipofungwa na Yanga katika mchezo ule wa goli 5 iliacha baadhi ya wachezaji ama kuna baadhi ya wachezaji waliondoka, lakini ilifikia stage vile vile bwana Simba iliacha wachezaji kikosi kizima na ikasajili wachezaji wengine katika msimu ambao unaofuata. Kwa hiyo bwana haya mambo yanakuja na kujirudia, so huenda Yanga nao wakafanya kama walivyofanya Simba. Kwa hiyo hatuna uhakika sana, lakini huenda ikawa hivyo kwa sababu inatokea na hizi timu bwana hazipendi kufungwa na mtani wake. Kwa hiyo tukiona mechi ya Jumapili ambayo itapigwa hapo Meja Jenerali Isamuhyo, Simba kama atashinda tena, basi gumzo ama makelele yatazidi kuwa mengi sana sasa hivi kuhusiana na swala la michezo ambalo kwa upande wa Yanga litakuwa kama vile ni bundi. Sasa tunasubiria tuone ni habari gani ambazo zitaendelea kutokea sasa hivi, lakini pia wewe ukiwa kama mdau wa soka bwana, tunakuomba ama tunatarajia utaacha komenti yako hapa chini ambayo utaandika ni jinsi gani ambavyo wewe unahisi ama ni kitu gani ambacho wewe unaona kitatokea kuhusiana na sakata hili. Vile vile bwana, tusisahau kwamba kwa sasa hivi Rushine bwana ndo beki ambaye anashine sasa hivi mpaka wachezaji wa Yanga baadhi wanamsifia. Tukumbuke vile vile bwana Baka alishawahi kumsifia Rushine De Reuck bwana kwamba kwa ni beki bora ambaye amekuja kumpa challenge ama ni beki bora ambaye sasa hivi ameifanya ligi yetu ipendwe na watu wengi sana. Of course iko kitu bwana akipingiki, kwa sababu bwana huyu bwana anapiga kazi zaidi ambavyo tunavyomtarajia ama tunavyofikiria. Yaani ukitaja mchezaji wa Simba sasa hivi anayefanya kazi pale Simba hauwezi kumwacha Rushine. Na vile vile bwana, mimi binafsi huyu mtu namweka namba 1 kwa sababu anafanya kazi ngumu sana. Sasa tuone ni kitu gani ambacho kitatokea na tusubirie mambo ambayo yataendelea kutokea sasa hivi, ila nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama haujajiunga na haujawa mwanafamilia wetu, usisahau kusubscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari zetu kutoka Bongo ama na habari zetu zote ambazo zinasambaa ama zinatokea kwa wakati mwafaka. Vile vile bwana, tunakumbuka kwamba kwa Yanga inahusishwa na swala la kumtaka Fiston Mayele ama swala la kutaka kumrudisha Fiston Kalala Mayele. So tusubirie ni kitu gani kitatokea, huenda ikawa kweli. Na mimi nipo hapa kuhabarisha kila kinachotokea. See you till next time my family.